Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikiwa katika eneo la baridi kali nchini Tanzania, nimeamua kukuelekezea video hii Sheikh Salim na Sheikh Suleimani wa ALFATAH TV. Kuna video imeonekana imerekodiwa tarehe 30 mwezi wa 12 2018 kuhusiana na ndugu yetu kijana Musa, mgonjwa wa kansa aliyelazwa hospitali ya Mnazi Mmoja. Hivi nimeamua kuzungumzia kadhia hii ni kwa kuwa nimezisikiliza sauti mbili za mtu amezituma mitandaoni kuelezea swala la amana kwamba kuna utapeli wafanyika kuwapitia ndugu zake mgonjwa. Na lau tutafuatilia vizuri kama alivyokuwa ameelezea Suleimani, ni wazi kwamba kuna utapeli kweli. Lakini swala lililobaki, hii sauti inayorandishwa mitandaoni, je, siyo ile sauti au siyo sauti inayohusika na utapeli aliyokuwa ameuashiria Sheikh Suleiman? Ninachomaanisha kwamba yawezekana sauti ambayo yaendelea kutambaa mitandaoni inahusiana na kadhia kabla ya Suleimani kurekodi video yake. Hivyo ikiwa kweli kuna utapeli bado waendelea, tunakuombeni Sheikh Suleimani, ikitokeza mumerekodi kwa ajili ya wagonjwa ni jambo zuri, lakini mjaribu kufanya utaratibu kiasi kudhibiti utapeli kufanyika. Na ikiwa sauti zinazoranda mitandaoni zahusiana na kadhia hiyo ya utapeli kabla Sheikh Suleimani hajarekodi, basi inabidi zisite kabisa. Na akitokeza mtu mwingine kurekodi, yani ikiwa kutakuwa kwaendelea utapeli mwingine, basi ni jambo la busara akataja jina lake na eneo anakoishi, akataja na namba ya simu yake, na akataja tarehe anayorekodi clip husika, ili kurahisisha watu wapate kuelewa ikiwa kuna utapeli wowote na yeye ndio ameubaini, basi watu wanaweza wakarudi kwake kwa ajili ya kuhakiki, isije ikawa ni kuchafuana tu katika jamii na hali ya kuwa masuala haya hayana uhakika. Hivyo ni jambo la busara atayefanya rekodi yoyote asikose kuweka jina na namba yake ya simu. Shukran sana, naomba Sheikh Salimu umfikishie Suleimani, sina namba yake. Wasalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.